Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Mil'a as-samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma bainahuma wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Ahla ath-thana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, popote pale mtakapokuwa yatakufikeni mauti, hata kama mtakuwa katika ngome zilizokuwa madhubuti. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Waqala lihabibihi sallallahu alayhi wasallam, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chake, hakika wewe Muhammad ni maiti na wao vile vile ni maiti. Bimaana wewe utakufa na wao watakufa. Afa imitta, hivi ukiwa utakufa wewe Muhammad, fahumul khalidun, hivi wao ndo watabakia kukaa milele? Wewe kipenzi changu, nikuue uonje dhiki ya kutoka roho, kuna mwingine yote atakayebakia kweli huko? Hakuna. Kila mmoja atafika katika mazingira yale pale, atakuwa mnyonge, kufarakana na watu wake ambao amekwisha kuwazoea, marafiki nani na nani, anaondoka anawaacha bila ya kutaka, kwa lazima ataondoka atawaacha. Tulioko huku huruma zetu ni kumwaga machozi. Basi imekuwa ni vizuri kwa kila Muislamu kujiandaa siku yake ya kuondoka, watu walie, yeye anacheka. Isije ikawa watu wanalia, yeye ndo analia zaidi. Bidii inafanywa hapa tulipo hapa. Hapa ndo kwenye shamba, ndo kwenye konde, mtu alime kwa nguvu zake zote. Utakachokilima hapa, utakachokipanda hapa, ndicho utakachokivuna. Usitegemee kuvuna maapple, matikiti, machungwa na ndizi ikiwa wewe ulipanda mihogo au viazi. Vile utakavyopanda ndivyo utakavyolima, utakavyovuna. Na kama hujapanda kitu, watu wamekamata majembe, wenye uwezo wa kukodi matrekta wakakodi matrekta, wakaitifua ardhi, wakamwaga mbolea, wakafanya hivi. Wewe upo tu unawatizama, unaambiwa fanya, na wewe upo tu unasema nitafanya kesho. Hatimaye umefika muda wa mavuno, utakuja kuambia watu ngeie, na wewe ulikuwa na nguvu zako ulitakiwa ufanye. Na siku hiyo, yauma yafirru almar'u min akhihi, hakuna ngeie, eti ngeie thawabu hakuna. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku hiyo mtu atamkimbia ndugu yake toka ntoke, baba na mama. Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia mama yake mzazi na baba yake vile vile. Kila mmoja katika sisi hapa ana mama, ana baba, au yeye mwenyewe ndo baba, ana watoto. Wa sahibatihi wa banihi, mtu atakimbia mke, atakimbia watoto. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mmoja katika wao ana jambo lake siku hiyo linamtosha mwenyewe. Langu nililonalo ili usiniongezee lako. Mauti yanakuja, wallahi hayana shaka, yatatukuta. Je, baada ya kutukuta mauti tunakwenda kukutana na nini katika matendo tuliyoyatenda? Hii ndiyo question mark. Ndo duniani ndo tushayajua, ndo tupo tunaishi. Umekula muhogo, ndo chochote utakachokula ndo utakula tu hapa duniani. Umelala na njaa, potelea mbali, kesho utakula. Ya huko je, yakoje? Huko ndo kunahitaji maandalizi.
Fa idha qadha wa aslama ar-ruh, sasa tunaingia katika kipindi maiti wetu ashakufa. Tumetoka katika hali ya maradhi tukafika katika sakarati al-maut, tukataja mazingira ambayo yanahitajika pale kwa ufupi. Sasa fa idha qadha wa aslama ar-ruha, atakapomalizika sasa na akaisalimisha roho kwa wenyewe, roho ina mwenyewe. Wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Wanakuuliza kuhusiana na roho. Roho ni nini? Imeumbwa kwa material gani? Ni kitu gani hasa hichi kinachomfanya mwanadamu anapumua, pumzi zinaingia zinatoka, anasema, kiamua kuinua mkono kainua, kakunja, nini hichi? Qul, waambie, arruhu min amri rabbi, hiyo roho hiyo ni katika jambo la Allah peke yake. Wama utitum min alilmi illa qalila, wala nyinyi hamkupewa katika ilmu ya kujua mambo ya roho isipokuwa kidogo sana. Mwanadamu kapewa ilmu ya kuisaidia roho, anakaa na tafakari, anatengeneza kidonge kimoja hicho. Huyu mwanadamu akiumwa na mafua, akila kidonge hichi mafua atakauka. Hiyo ni ilmu kapewa kiumbe. Huyu ashazeeka, ashakuwa mtu mzima au mgonjwa wa sukari, akitaka kulala na ahli yake, mkewe, kula pilau, mkono haunyoki. Mwanadamu anakaa anafikiria nimtengezee kidonge fulani kinaitwa Viagra, akikila hicho mkono utanyooka na atapiga matonge kisawa sawa. Utafikiria kijana wa miaka 25, kumbe ni mzee, ashachungulia kaburini hivi kwa miguu na mikono, kabakisha vidole tu nje hivi, asukumwe ende zake chini, lakini atakula pilau vizuri. Ndio hii wama utitu min alilmi illa qalila. Wanajua wanadamu sehemu ndogo ya ilmu ya kuisaidia roho. Tayib, akisha kuipeleka roho kwa wenyewe, wakaja wenyewe wakaichukua. Fa alaihim iddatu ashiya, sasa ni juu yao wale waliokuweko pale idadi ya vitu kadhaa au idadi ya mambo kadhaa. Akishakufa tu tunafanyeje? Ndio tushampiga kelele pale, atamke shahada, atamke haya, inshallah ameipata au hakuipata. Hiyo ipo katika taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. An yaghmidhu ainaihi, jambo la kwanza kabisa, haraka haraka, kama utafanikiwa wewe kuweko pale itatokezea, basi kimbilia kumfumba macho ule maiti. La kwanza hilo, an yaghmidhu ainaihi wa yad'u lahu aidha, na wamuombee yeye dua nzuri vile vile. Pale pale ikitoka roho ndo wakati mzuri wa kumwombea dua pale. Lihadithi Ummi Salama taqal, hadithi ya Ummi Salama amesema, dakhala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sallallahu alayhi wasallam ala Abi Salamata, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Abu Salama, wa qad shaqqa basaruhu, na kwa hakika alikuwa Abu Salama tayari yamekwisha kodoka macho yake. Shaqqa, kama vile kitu kilichopasuka, kilikuwa kimefungwa kapasuka hivi. Hii ni fumbo au kinaya kwamba jicho lilikuwa lishatoka, kwa maana roho ishatoka. Na kawaida mtu akitoka roho utaona macho anatoa macho hivi, anaona mambo makubwa pale. Ndio Mwenyezi Mungu akisema laqad wajaat sakratul mauti bilhaq, na itakuja sakratul maut, ule ulevi na mvinyo wa mauti, kila mmoja utampata huo. Atalewa mtu akitaka sitaki wakati wa kutoka roho. Dhalika ma kunta minhu tahid, hili ndilo jambo ambalo ulikuwa ukilikwepa wewe. Ukiumwa kidogo tu India, uenda kutafuta nini? Utaki kufa, utakufa. Basi itafika wakati aambiwe laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wewe ulikuwa umeghafilika na jambo hili, mbio tu we na dunia tu, utaambiwa utakufa, utafika wakati huo kutoka roho. Ushaona sasa kweli ya mambo ilivyo. Fakashafna anka ghitaak, sasa leo tunakuondolea kile kizuizi kilichokuwepo. Sote sasa hivi tuna kizuizi hapa, hatuoni mambo ya kiroho yakoje, malaika hatuwaoni, ikiwa wema, ikiwa malaika wa adhabu hatuwaoni.
Lakini wakati ule wa kufa pale, fakashafna anka ghitaak, sasa tunakuondoshea kile kizuizi kilichokuwa kinakuzuia. Fabasaruka lyauma hadid, jicho lako leo litakuwa kali sana, utaona mambo makubwa wewe. Hayo mambo yanataka maandalizi, si mchezo. Utaona mambo makubwa. Basi Abu Salama akafa. Alipokufa macho alikuwa ametoka. Mtume akaingia sallallahu alaihi wasallam, fa aghmadahu, akamfumba macho. La kwanza alipoingia tu fumba macho. Thumma qala, kisha akasema, inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, hakika ya roho pindi inapotolewa, inapochukuliwa, jicho huifuata ile roho kwa hali moja ama mbili, ima mtu awe ni mwema au muovu, ile roho, ile jicho lake linaangalia. Kwa sababu tutakuja kuona huko mbele Mtume sallallahu alayhi wasallam atatuelezea namna gani mja mwema anatolewa roho na mja muovu anavyotolewa roho yake. Wanaziati gharqa wanashitati nashta. Yote hayo atatueleza katika hadithi refu, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna malaika wanakuja kumtoa roho, na kuna malaika wengine wamekaa mbali sana, kwa upeo wa jicho la mtu linapoona mwisho kule anawaona, ima wawe wema au waovu. Wakiwa ni wema wametoka na sanda kutoka nayo peponi, wamekaa kule, na wakiwa ni waovu hivyo hivyo wanatoka na sanda kutoka motoni kana kule. Kwa hivyo hawa malaika wanaotoa roho wakisha kuichukua ile roho wanaikabidhisha kwenye lile kundi la malaika, ima waliokuja na sanda kutoka peponi au waliokuja na sanda kutoka motoni, wanaikabidhisha pale. Kwa hivyo mtu lile jicho lake linaifuata ile roho, anaona inavyopelekwa. Kama ni mbaya anaona inavyopigwa, inavyopelekwa, na hivi jicho lile linakwenda. Na kama ni njema vile vile ya macho yanamtoka, anaona subhanallah, kumbe mambo ni mazuri kiasi kama hichi. Mimi nimekaa napoteza muda duniani, duniani hakuna raha, duniani jua kali, tabu, maisha hivi, mara umeumwa, mara hivi. Mambo mazuri kabisa anaona ya ajabu, hajawahi kufikiria, ile macho yake. Sasa usije ukasema mzee wetu bwana kafa kifo kibaya. Kifo kibaya vipi? Kafa katoa mijicho bwana. Unajua alikuwa anaona nini? Pengine yale mazuri anayoyaona ndio yamemtoa macho. Ha, ni hivi. Na mwingine hivyo hivyo, inawezekana yale mabaya anayoyaona ndio yamemtoa macho. Kwa hivyo haraka haraka mfumbeni macho, msije mkaona mambo ya ajabu pale. Bas Mtume akasema roho inapotolewa macho hufuatia ile roho. Fadhajja nas au fadhajja nasun min ahlihi, pale pale aliposema maneno yale Mtume, kuna watu walikuwa hawajui kwamba kishakufa yule, wamekaa tu pale, lakini hawajui kwamba kishatoka roho Abu Salama. Walipomsikia Mtume kasema hivyo tu kwamba roho ikitolewa macho ya mtu huifuata ile roho, wakaanza kulia. Hiyo kauli manake kishakufa huyu, roho yake ishatoka, ndio maana mkaona macho yametoka hivi. Wakaanza kulia pale watu, wakapiga makelele katika watu wake. Abu Salama anasema faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la tad'u ala anfusikum illa bikhair, msije mukaziombea nafsi zenu isipokuwa muziombee kheri. Hapa sasa hivi hapa mtu asije akatamka neno baya, mtu asije akasema babangu kushaondoka, sina mwingine mimi. Hili neno sina mwingine hili litamdhuru mtu haraka sana. Malaika wakisema amin, huna mwingine, naam, atateseka huyu mpaka basi. Asitamke mtu neno baya wakati ule. Kama kuna wanawake hawajiwezi waondoshwe pale, wasije wakajiapiza, maana wanawake nao ndo huzidi. La tad'u ala anfusikum, musiombe dhidi ya nafsi zenu, yani msiombe maombi mabaya dhidi ya nafsi zenu, illa bikhair, isipokuwa muombe maneno mazuri. Fa innal malaikata yu'minuna ala ma taqulun, hakika malaika hapa wanaitikia amin kwa yale mnayoyasema. Chochote utakachokisema malaika anaitikia amin. Kwa hivyo kama ushaambiwa malaika anaitikia amin, kwa hivyo unafahamu nini hapo? Unafahamu kwamba kumbe mtu akitoka roho tu, kimbilia kumwombea dua nzuri, kimbilia kumwombea dua nzuri, kwa sababu malaika pale wako ready kuitikia amin.
Bas, thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonesha mfano akasema, Allahumma ighfir li Abi Salamata, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba msamehe huyu Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyin, na unyanyue daraja yake katika wale almahdiyin, wale watu uliowaongoza hapa duniani wakapata daraja kubwa kubwa. Wako baadhi ya watu wamepata hidaya ya Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, wakafa wakaenda mbele ya Allah wakajikuta wana nafasi kubwa. Kwa hivyo Mtume anamwombea Abu Salama, ya Rabbi, na huyu muingize katika wale uliowaongoza duniani walipokufa wakapata daraja kubwa. Warfa darajatahu fil mahdiyin, na ulinyanyue daraja lake kwa hao uliowaongoza duniani wakaishi vizuri wakakutana na wewe umewaridhia. Wakhlufuhu, na umsimamie yeye, fi aqibihi, huku nyuma yake, huku yeye kashaondoka lakini nyuma ameacha watu. Fil ghabirin, kwa hawa aliyowaacha nyuma, ameacha mke, pengine ameacha watoto. Kwa hivyo wakhlufuhu, simama badala yake wewe ya Rabbi, uwe ndio badala yake. Wale watoto wale walikuwa wakimwita baba huyo, ya Rabbi wasimamie. Yule mke alikuwa akimwita huyu mume, ya Rabbi msimamie. Wakhlufuhu fi aqibihi, na umsimamie nyuma yake, fil ghabirin, kwa wale waliobakia. Waghfir lana walahu ya rabbal alamin. Angalia Mtume sallam anaomba dua pale, kuna dua anamhusisha yule aliyekufa, kisha na yeye achanganya wale walioko pale, kwa sababu pale ni pahala pazuri pa kuomba dua. Waghfir lana, na utusamehe sisi, walahu, na umsamehe yeye, ya rabbal alamin, ewe Mola mlezi wa walimwengu wote. Wafsah lahu fi qabrihi, na umfanyie wasaa katika kabri yake, yani kaburi lake litanue liwe kubwa sana. Wa nawir lahu fihi, na umnawirishie, yani umtilie nuru katika lile kabri lake. Hii ni dua nzuri, mtu ukihifadhi ni vizuri, kwa sababu tunafiliwa sisi, wake, watoto, wazee, tunafiliwa. Na haya ni maneno yaliyopokelewa katika athar ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni maneno mazuri ya kuyasema wakati ule. Allahumma ighfir li abi, au Allahumma ighfir li zawji, Allahumma ighfir, inategemea nani amekufa kwako. Kisha unamalizia yote haya, warfa darajatahu fil mahdiyin wakhlufuhu fi aqibihi fil ghabirin waghfir lana walahu, wahakadha, mpaka mwisho ilivyokuja wafsah lahu fi qabrihi wanawwir lahu fihi. Haya maneno ni machache mafupi, kila mmoja anaweza kuyahifadhi, basi tuyahifadhini, tuyashike. Leo tumesoma nini? Leo tumesoma immediately baada ya mtu kufa, cha kwanza tunafanya nini? Tunamfumba macho. Hilo ndio jambo la kwanza hilo. Kisha tunafanyaje? Tunaharakia kumimina dua nzuri. Habari za kulialia, na hususan tena mwanamme ukasema unalia hujiwezi mpaka eti watoke watu huko waje wakubembeleze we pole pole, sijiwezi. Mwanamme hali hivyo kabisa. Tunafiliwa kweli kweli, na inategemea nani alokufa, baba nani nani, inategemea kweli. Lakini mwanamme hali sijiwezi, kula hakipiti, sio hivyo. Lia kwa kiasi, kwa sababu kafa mtu hakuondoka paka. Huyo paka wakati mwingine akifa unahuzunika kwa sababu ushamzoea, leza chozi likakutoka. Hapa kafa mtu, kwa hivyo tunalia kiasi, moyo unabinya, unamwaga machozi yani. Lakini tena isije ikafikia pahala na mwanamume mzima unagaragara, nani huyo? Fulani huyo. Fulani angaragara hivi. Isifikie hivyo. Kazana, omba dua pale, moyo wako uweke thabit pale, jua kwamba malaika wanaitikia hizi dua, omba. Na usisahau kuihusisha nafsi yako pia vile vile katika hizo dua. Ya Rabbi, na mimi nisamee. Kuna malaika pale katika kipindi kile, na huwezi kujua wakati gani wataondoka. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo tuliyosoma leo. Wanaktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, wa nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.